Halo, karibu kwenye video show yangu inayohusu jinsi ya kuanzisha biashara ya mgahawa. Mimi naitwa Ali Mwambola, mkurugenzi wa Avic Consultants, wamiliki wa website ya Tan Business pamoja na YouTube channel. Website na YouTube channel vimeanzishwa kwa ajili ya kutoa elimu inayohusu uanzishaji na uendelezaji wa biashara hapa nchini Tanzania. Pia tunatoa elimu kuhusu kukabiliana na changamoto za kuendesha biashara hadi kufikia malengo makuu yaliyowekwa. Naomba usubscribe hii channel ili usipitwe na video zetu zinazokuja kila wiki. Vile vile tunakukaribisha maoni yako kuhusu mambo yanayoongelewa kwenye video hii. Kati ya biashara zenye mvuto Tanzania miaka hivi karibuni, mojawapo ni ile ya mgahawa. Kuna wajasiriamali wengi ambao wanamiliki biashara ya mgahawa hapa Tanzania. Wengine wanafanya biashara nzuri na kuna wengine biashara zao haziko vizuri. Kama unataka kuanzisha biashara ya mgahawa, basi nisikilize kwa makini ili na wewe biashara yako iwe vizuri. Katika video yangu ya 4 nilieleza uchaguzi wa aina ya wateja wa mgahawa wako. Video hii inaeleza jinsi ya kufahamu mtaji unaohitajika kwa ajili ya mgahawa. Karibu. Hivi karibuni nimekuwa napokea meseji nyingi kutoka kwa wajasiriamali ambao wamekuwa na shauku ya kutaka kufahamu mambo muhimu katika uanzishaji wa mgahawa. Changamoto kubwa iliyojitokeza katika hayo mazungumzo yetu ni jinsi ya kufahamu mtaji unaohitajika iwapo mjasiriamali anataka kufungua mgahawa. Sasa basi, mtaji ni kitu gani? Mtaji ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Namba 1 ni fedha kwa ajili ya kuanzisha mgahawa, yaani kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni startup fund. Namba 2 ni fedha ya kuendesha biashara ya mgahawa, kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni working capital. Na ya tatu ni fedha za miundo mbinu au vifaa mbalimbali ambavyo vitahitajika kwa ajili ya mgahawa, yaani inaitwa ni capital fund. Bila kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji haya matatu, basi biashara yako inaweza ikaanza kwa kusuasua. Sasa basi tuanze na fedha za kuanzisha biashara, yaani startup fund. Hizi fedha ni pamoja na gharama mbalimbali za uzalishaji, za usajili wa mgahawa wako wakati unaanzisha mgahawa, lakini pia kuna malipo ya leseni mbalimbali, na pia kuna malipo ya awali ya pango la jengo la mgahawa kama utapanga hilo jengo sio la kwako, na vile vile kuna malipo ya awali ya kodi mbalimbali ambayo utahitajika kulipa. Pia unaweza ukawa unahitaji kusafiri hapa na pale, na pengine kama una gari ukawa na kodi taxi, hayo malipo ya gharama za usafiri pia yanakuwa katika kundi hilo la startup fund. Na nyingine ni gharama za kutengeneza vitu kama nembo, mihuri, lakini pia mambo ya stationaries na kadhalika. Sasa tuangalie kundi la pili, yani fedha za kuendesha biashara au kwa lugha ya Kiingereza wanaita working capital. Hii ni pamoja na malipo ya mishahara ya wafanyakazi kwa muda sema labda miezi mitatu hivi, malipo ya bili za maji, umeme na simu kwa muda huo huo wa miezi mitatu, manunuzi ya stationaries, malipo ya usafiri, malipo ya bima, matengenezo ya vifaa mbalimbali vitakapoharibika, huduma za ushauri kama vile uhasibu, kodi na kadhalika, huduma kwa wafanyakazi, lakini pia malipo kwa ajili ya ulinzi na katika biashara yako na mambo ya kadhalika. Mwisho ni fedha kwa ajili ya miundombinu na vifaa mbalimbali, yaani capital expenditure fund.
Hapa sasa ni kama unaamua kujenga mwenyewe jengo lako kwa ajili ya mgahawa, sasa gharama za ujenzi zinaangukia hapa. Lakini pia kama unataka kununua magari pia inaangukia hapa. Lakini pia gharama za mashine na vifaa mbalimbali kama vile majokofu, majiko, AC, mafeni na kadhalika. Lakini pia vifaa vya kutendea kazi kama vile kompyuta, printer na kadhalika. Lakini pia furniture kama vile meza, viti, mapazia na kadhalika. Hivi vyote vinaangukia katika ile kundi la capital expenditure, yaani fedha kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali na miundombinu ya mgahawa wako. Sasa basi, katika video itakayofuata nitaeleza jinsi ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara ya mgahawa. Kwa sasa naishia hapa, na kama una swali basi niandikie kupitia email address yangu ambayo iko mwisho wa video hii. Asante kwa kunisikiliza.